Msidanganywe na mtu, I'm telling you the truth, even the president knows. Kwamba today akiamuka vibaya sema hii mtu akwende Kabuchai. He'll go. And nothing will happen. Hii dunia itasimama, itaendelea tu. That is the reality. Pelekwa kwa meza na watu yako, usijipeleke huko vile unapelekwa, au unasema mimi nileta ile watu 200,000 Your Excellency, kama singeleta hawa Raila angeshinda wewe. Sasa wewe unakuwa rewarded kwa kupeleka Wabukusu 200 kwa kikapu ya president. Alafu unakuja kutuambia now we are in government. Which government? Nonsense. Which government? Which government? Ukipelekwa na watu you can say you are in government, si ndio? Mtu kama Gachagua saa hii alienda na shares, ndio anaambianga watu tuko na shares. Yeye anaweza kuzwa na mtu kweli? Hawezi. Hata President Ruto wakati alikuwa deputy president alisumbuana na Uhuru sana. Senyewe mnajua? Akaambiwa unatanga tanga unafanya nini? Alifutwa hapo. Ako na watu yake. Na hawa wetu, huyo wetu vile ako kule mbele, ako na nani hapa nyuma? He's just alone. Sasa akisikia kuna kiongozi mwingine kutoka kwa jamii anataka kuongea hivi, unaona hakuna tu anataka kutafutia mambo mengine. Let me tell you, and this is the reality, you can never be the president of this republic kama una watu yako ambao wanakushikilia. Hawezi. My friend, hiyo ni uongo yako kabisa. Lazima kuwe na watu wanakushikilia kwanza, then now you can go ahead. Sasa nyinyi wacha niseme watu waseme mimi ni mkabila tu, but I'm not a tribalist. Waluhya, you are number 2 in Kenya. Saa hizi jamii wa Kikuyu wamejipanga, wamekuwa president mara mbili. They are planning for 2032. Jamii wa Wakale wamekuwa mara mbili, si ndio? Sasa tumesimama na Waluo, imekuwa tu matatizo kidogo, inakuja inaenda hivi, si ndio? Sasa wakati Raila anasema anaenda African Union Commission, si ndio? Watu wanaanza kuangalia Kalonzo bwana, nyinyi mko wapi? Where are you? Wakati mnaambiwa mko namba 3 bwana, mko wapi? Na wacha niwaambie, mimi I want to tell you the truth. Kama kura yenu ni ya kujaza jazia watu wengine, wakati mmejaza hivi na mtu anapata, hata hapa Trans Nzoia mnaona mlijazia watu wengine, wako wapi? Wakati wanatafuta kura wanapenda nyinyi sana, hata wengine wanaongea Kibukusu, lakini akichaguliwa anaenda kwa lugha ya mama yake huko. So watu yangu mimi, wacha niwaambie,
Wako Nairobi kwa mabaa.
Iko siku, unajua huyu mtu ambaye anaitwa Musa. Unajua Musa? Musa alichaguliwa na Mwenyezi Mungu kutoa watu Misri kwenda wapi? Kutoka Canaan kwenda Misri ni kama kutoka hapa kwenda Mombasa. Tumeelewana? Lakini wana wa Israeli walichukua miaka 40. Walikuwa tu wanazunguka tu hapo. Wanazunguka tu hapo. Musa hakuona Canaan. Ama aliona? Lakini alienda akapanda kwa mlima moja kula akasema hata kama sitafika Canaan nimefanya nini? Nimeona. Wewe tangu iko mlima atapanda aone Canaan.